Refresh.
What's up, my beautiful people? It's another Wednesday kwenye Refresh Wasafi TV, and exclusively leo tumepata nafasi ya kupiga story na moja kati ya producer legend. Amefanya ngoma nyingi sana na wasanii wakubwa, and that's Man Walter. Sasa let's go straight to story ambayo inaendelea sasa hivi. Story ambayo ina trend sasa hivi ni kuhusiana na mahojiano ambayo ulifanya na kituo kimoja cha habari na kusema kwamba umeacha kufanya kazi rasmi na Alikiba kwa sababu ameshindwa kukulipa baadhi ya nyimbo mlizofanya pamoja. Lakini pia imekusikitisha kuona anazitoa nyimbo hizo ulizofanya wewe chini ya producers wengine. But at the same time mashabiki wengi baada ya interview wanauliza why hamkumalizana huko mpaka unakuja kuyaleta sasa hivi kwenye media.
Nimesema nyimbo tumefanya nyingi, na nishawahi kuongea kipindi cha nyuma, tuna stock ya nyimbo za kutosha mpaka zinatuchanganya tuachie ipi, tuache ipi. Kwa hivyo siwezi, mimi sina madaraka ya kutoa wimbo wa mtu. Umeona, kwanza ukizingatia sio nyimbo zangu, nyimbo za msanii, lakini ni zilikuwa hazijalipiwa, na ni ukweli hazijalipiwa. Nawezaje kutoa wimbo wa mtu afu akinidai? Kwa hiyo mimi nilikuwa nasubiria zilipiwe, lakini huku nasubiria zilipiwe ndio nikasema kuna kitu ambacho kinasikitisha. Huku nasubiria zije kulipiwa, lakini nasikia zinarudiwa somewhere, ndio hizi ambazo mnazisikia. Kwa hiyo hilo ndo nililiongea pale, lakini kuliongea pale bado nilitarajia labda pengine ninaweza nikapata mrejesho wa upande wa pili kwamba bwana bro, nakuja kuzichukua usijali, kwa sababu ni muda mrefu. Hapa naweza nikakwambia wimbo ambao fikiria nimefanya wimbo 2013. Leo ni mwaka 2020. 2013 nimetengeneza hiyo rekodi ambayo ameipa jina Mbio. Umenielewa? 2013, na kama mimi ni muongo, kuna nafikiri wakati anaachia wimbo huo kwenye kituo fulani alishazungumza kwamba wimbo ambao aliufanya muda mrefu sana, lakini nilisikitika kumention aliufanya wapi. Wimbo niliufanya mimi, na ninao mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nimeongea fact tu. Kwa hiyo na nilitarajia kwamba zitakuja kulipiwa. Umeona, zitakuja kulipwa. Inawezekana sijui ataziita remix, atajua mwenyewe, lakini ni lazima dawa ya deni ni kulipa. Kwa hiyo naamini zitalipwa tu.
Lakini pia Alikiba mwenyewe juzi kwenye moja kati ya interviews alizofanya aliweka wazi kwamba tatizo la kuacha kufanya kazi na wewe ni kwamba wewe unamcheleweshea kazi zake, unafanya kazi unavyojisikia mpaka uwe na mood. Kwa hiyo akakwambia hashindwi kukulipa hiyo milioni 1, ila alishakwambia face to face hataki kufanya kazi na wewe, ila wewe ulidhani kwamba ni masiara. Una kitu gani cha kuzungumzia?
Nimeongea ukweli na ameongea uongo. Mimi nimeongea ukweli, ameongea uongo. Nafikiri unajua kuna kipindi fulani Kiba ashalaumiwa sana kuhusiana na anachelewa sana kutoa nyimbo. Naweza kusema situmii lugha ya kumchukua sehemu akiwa hajielewi, lakini nimekutana na Kiba akiwa sijui nisemeje. Yaani nimekutana naye akiwa anahitaji support. Umeelewa? Unajua unapomsaidia mtu sio lazima umwanze kumuelezea nilikusaidiaga wewe hivi. Lakini nalazimika sentence yangu inaweza ikasikika kama ina toni ya kutaka kama kumsema nilivyomsaidia. Lakini kiukweli nimekutana naye, ni msanii ambaye alikuwa ameshatoka kwenye line. Na ngoma ambayo nimemrudisha kwenye line, na ni ngoma ya mara ya kwanza kabisa kufanya naye ni Dushelele. Ikiwa ni wazo langu, mziki wangu. Kama mtu anaamini angalie aina ya muziki alikuwa anaifanya Ali na mabadiliko niliyomletea, na ilikuwa ina baraka zake ile ngoma, na alifanikiwa kuweka historia yake toka anze mziki kupata tuzo kupitia mkono wangu. Kwa hiyo ina maana kulikuwa kuna baraka katika ile, na nilifanya vile sio kwamba ni msanii wangu wa lebo au nini, na ngoma ile alichoweza kuchangia kwa studio kwa time ile alitoa 150,000. Umeelewa? Lakini mimi nashangaa kuzungumza pesa milioni 1 mimi kwangu kubwa sana.
Kubwa sana, na ndio maana naipambania. Kwa hiyo akisema mimi sishindi pesa ndogo, nafikiri anaiabuse ile kipato ambacho mimi nashiriki na familia yangu na naendesha maisha yangu. Ni pesa nyingi sana kwangu mimi, labda kwake yeye. Utaratibu wake wa kufanya kazi uko slow. Sio msanii ambaye yuko very sharp na sio msanii ambaye anawekeza kwenye kazi yake. Kwanza uwekezaji wa kipato na uwekezaji wa kuwa na stock ya nyimbo. Mimi ndo mpaka nimeongea kwenye media kwamba nilikuwa namfundisha kuwa na stock. Umeelewa? Tena sio stock ambazo hautozitumia, stock ambazo unaweza hata ukajigamba. Na alikuwa ni mwoga wa kujipambanua. Mimi ndo nilisema tuna nyimbo hadi tunashindwa kuchagua.
Alright, sawa. So baada ya yeye kufanya ile interview na wewe kufanya interview ambayo ulizungumzia kutokufanya kazi na Alikiba, afterwards labda kuna communication yoyote kati yenu nyinyi wawili ambayo ilitokea, labda ulimpigia au yeye alikutafuta au imeishia vipi?
Mimi amenipigia simu usiku jana. Nimemtumia message. Mimi ndo nimeanza kutuma message baada ya kusikia kauli ya hiyo pesa kwamba mimi sishindwi. Na nikasema da, ndugu yangu mimi nilikuwa najua labda kwa sababu mara ya mwisho aliniambia hayuko vizuri kifedha, lakini mbona pale amesema hashindwi. Kwa hiyo nikahisi labda alikuwa anadanganya au sasa hivi ameshapiga hela. Kwa hiyo message zangu na conversation mpaka sasa sijazifuta. Nilimwambia naomba basi kesho ulipie zile nyimbo ili tumalizane kwa amani, uendelee na maisha yako na mimi niendelee na yangu. Ni pesa ambayo unahitaji iweze kuendeleza ofisi yetu, iweze kuendeleza majukumu mengine tu. Kwa hivyo aliniambia nakupigia, akanipigia jana, tumeongea na ndo nilichomtamkia kwamba bana, wazo halijabadilika, naomba kesho mchana unitafute we mwenyewe, kama ukishindwa nitakupigia saa 7 kwa ajili ya kupata hiyo haki yangu. Na nilijumlisha kwa haraka haraka sababu kuna nyimbo ambazo zingine ni vipisi vipisi, siwezi kuvichaji ingawa vilitakiwa hata viwe vimelipiwa hata advance, lakini kuna zile complete zina vocal zote ziko full, ziko nyimbo 4 ambao kwa gharama aliyoitaja pale milioni milioni, natarajia kupata milioni 4 kwake, ambayo sasa sikupigiwa simu. Tulikubaliana jana nitampigia au anipigie. Nilimwambia mimi kwa sababu nimempa masharti hayo. Sikutaka i-delay tena ili kwa sababu tukichelewa kulipana hii tukarudi tena ugomvi, tukaanza mbona mambo haya kama hayaishi. Kwa hiyo nimempa condition hizo za siku ya leo na siku ndio inaisha. Sijapata call yoyote na nilimpigia simu hakupokea. Kwa hiyo bado hatua zingine naendelea namna ya kupambania haki. Unajua tunafundishwa kupambana.
Refresh.
Pia tungependa kufahamu, Alikiba ni msanii mkubwa sana Tanzania, East Africa and Africa. Ana mashabiki wengi sana. Ni kitu gani ambacho kinakupa ujasiri wa kubishana naye au wa kukorofishana naye? Hauhofii labda inaweza ikakuchafulia jina lako au ikakupotezea mashabiki in some way?
Msema kweli ni mpenzi wa Mungu, lakini pia ukizungumza ukweli inakuweka huru sana. Yaani unaona I'm very confident at the way I'm talking. Yani very confident, yani kwa sababu unaongea 100% sure. Yani kama kungekuwa kuna element sijui mtu anatafuta kiki, sijui anatengeneza sijui kitu gani, ungeona kama kuna kubabaika. Confident, naongea open, sure. Lakini pia kuhusiana na, unajua mtu hawezi kudhulumiwa hivi, jasho la mtu anasema aliendi bure. Yaani hizi naendelea kusisitiza kwa sababu hizi kauli ndo zitamtafuna yeye immediately. Hata kama bado nazungumza kupitia hizi media, nimeshafanya mazungumzo naye, ameshindwa kurespond simu. Jana amenipigia, hata na mimi jana ningeamua nisingepokea, basi nimeweza kupokea simu na nikamsikiliza. Ningesingepokea ingekuwa kama nimemdharau, afu ingetengeneza uadui zaidi. Kwa hiyo kwa swali lako la kwamba najiamini, ni ukweli. Najiamini kwa sababu naongea ukweli. Hamna kitu ambacho kimejificha na ninapambania haki.
But also we recall hii sio mara ya kwanza kuwa na mtafaruku kati yako wewe na msanii. I recall ulishawahi kwenda back and forth na 20% back in the days, na kabla hata ya migogoro yako wewe na 20%, of course alihit sana chini yako hadi akafanikiwa kubeba tuzo 5 zile za KTMA, but baada tu kutoka chini yako akapotea, tukawa tumsikii tena kwa kasi ile kama iliyokuwa ya mwanzo. Siri ya msanii kufanya kazi na wewe anapanda alafu akiondoka anakuwa anashuka ni ipi?
Isitafsirike vibaya. Ni msanii ambaye ni producer ambaye nikikutana na wasanii wengi huwa tunafanya kazi friendly. Yani huwezi amini, tunakuwa kama sijui nyumbani. Msanii wote ambaye ameshawahi kufika Combination, wasanii wengi wanasifia huduma kwa maana kishikaji. Yani kama vile hatuko kibiashara vile. Na siri ya muziki kwamba unatakiwa mtu awe amerelax. Kwa hiyo watu nawatengenezeaga watu wawe wamerelax. Tunajiachia sana studio. Hilo ndo linasababisha tunatoa hits. Hamna stress. Siku hauna pesa utalipa siku nyingine, kazi unafanya. Na bado siamini kwamba kama nimegombana na Ali. Ila nimesikitika tu kauli yake eti kwamba ameshaniambiaga face to face kwamba sitaki kufanya kazi na wewe. Easy. Yani kirahisi hivyo unaweza kitu ambacho sio cha ukweli. Yani kwanza afu sentensi iliyofuata nikaendelea kumtumia kazi, na sio kuendelea kumtumia, kumtumia wimbo. Yani unajua namchukulia kama mdogo wangu, kwa maana na ndo siku zote kazi zote hizi ujue ninamdesignia na kumpa asikae idle. Ningekuwa kama nimetamkiwa hicho kitu nisingeweza kufanya hicho kitu. Kwa sababu kwanza ni tusi kubwa sana. Kwa sababu unaonekana sasa unajipendekeza. Na ndio maana yani kama nalazimishwa kuamini kitu ambacho hakipo. Umeona? Na nisingeweza kuendelea kumbembeleza, yani singeweza. Kwanza ile kauli yani da ese. Alafu pia si ajabu hapa tungekuwa tushalipana hata kitemi yani. Kitendo cha kuniambia vile na wakati kuna nyimbo huko hajalipia. Yani faster. Yani tungelipana. Hapo tunaona tunaenda kistaarabu hapa. Sijui unaongea unajibu. I have action even za kulipa kwa kufuata hata utaratibu wa kisheria. Kwa sababu I have evidence kila kitu. Umeona? Hapa tunaenda kistaarabu. Lakini kama ingekuwa unatamkia sifanye kazi na wewe afu unadaiwa, kwanza utoki hiyo. Sijui aliniambia tukiwa kwenye mazingira gani. Kama ingekuwa studio asingetoka. Tunazuia hata ile nani sijui nini ile. Nini gari gani ile VA X5 sijui ni haiendi ile, piga pancha kidogo fresh.
Refresh.
Ni funzo gani ambalo umelipata baada ya matatizo haya kati yako wewe na Alikiba kutokea? Labda sasa hivi kazi zako zitaenda kimkataba na sio kishikaji kama ilivyokuwa mwanzo, au umeamua vipi?
Kwanza naipongeza management ya Ali chini ya 7. Hii nyingine siitambui. Chini ya 7 naipongeza. Tulikuwa tunafanya kazi very professional. Kuna nyimbo hapo zilikuwa kwenye mikataba. Ndio maana tuzitaji hapa, hatutaji Seduce, hatutaji Mfumo wa Radi. There was a contract there. 7 mwenyewe. Umeona? 7 anaweza akatoka huko wote anakuja dada watu. Sema sijui what happened. Anakuja pale tunapitia mkataba, kuna zingine najaribu kuirahisisha ili msanii nisimkwamishe. Unajua mikataba ina vitu vingi, wimbo namna unavyotakiwa kumilikiwa na producer pia pale kwenye rights. Sio muda wake wa kuzungumza hapa, lakini nilikuwa najaribu kurahisisha nisiwe kikwazo cha yeye asisogee, ila nilikuwa nikiamini kwamba ninapanda mbegu na invest, kuna siku zinaweza zikaja kitu kama asante. Unajua bado sisi mziki wetu haujalindwa kiivo, umeona eh? Kwa hiyo ni wakati mwingine mnacheza fair fulani hivi kati ya wewe na msanii au na mteja wako, umeona. Kwa hiyo naipongeza management ya Alikiba iliyopita, kwa sababu nimesikia kwamba haipo tena, lakini ilikuwa inafanya kazi very professional. So let's see nowadays, yani mambo yatakuwa yanaendaje bila ile management.
Pengine ndo maana tunaanza kuona hivi. Hata na mimi si ajabu Seven angenilalamikia hizi, kwa nini sikumletea kwenye list ya utaratibu ambao pengine angesha zilipa. Hizi unaona kama vilikuwa kama kazi nje, kama njia pazia hivi chini chini, kwa sababu zote tulizokuwa tunazitambulisha mbele ya Seven ndio hizo ziko cleared. Sidai kabisa Mvumo wa Radi, umeona Dushe nini, Seduce Me, sidai. Hapa tunazungumzia hizi sijui ndo njia za panya hizi, Kings sijui hizi zote. Hey, hizo ndo zinadaiwa. Ngoma ambayo hapa na fight haijalipiwa, haijalipiwa Mwambie Sina, haijalipiwa Mshumaa, haijalipiwa Mbio. Alafu kuna lidude lingine hivi, kuna ngoma moja hivi mimi naliita Coupe de Calais. Tena nafikiri hiyo Kiba angekuwa pazuri, na yani kama tunazungumzia mzigo kuachiwa, sijisifii. Unajua kuna ngoma hadi you feel kwamba hii ingekuwa ni silaha. Kuna dude moja ni style ya, nahitaji style, sitaji jina la nyimbo kwa sababu hata humu nyimbo mimi nazisevugi majina yote. Humo yanakuwa sio majina rasmi, ni majina ya kusevia. Ila style ya mziki ni Coupe de Calais. Bana Bakongo, batu wa wapi huko wanaelewa naongelea nini. Mziki fulani danceable, una percussion ziko busy. Nilijaribu kumfanyia hali. Hiyo ngoma ipo complete and I wonder. Na si kwamba namvutia aje kuichukua, anatakiwa kuja kuichukua, anacheua mpunga, anachukua ngoma yake. Inaweza ikamsaidia.
Pia cha mwisho, neno lolote la ushauri ambalo unalo kwa producers au wasanii katika utendaji wao wa kazi, wewe unaweza ukawaambia nini as a brother, as a legend, lakini pia mtu ambaye umekuwepo kwenye tasnia for a very long time?
Kwanza tujue namna ya kuchukuliana. Umeona? Alafu ni vitu vya kawaida tu, kuna namna ya kuvihandle. Ni vitu vya kawaida, watu wanapishana, yani sio kwamba ni jambo yani kubwa la kuanza kujiandaa kwamba mtu akinikabili hivi utamfanyia hivi. Hapana. Hivi vinatokeaga kama accidental. Kuna wakati mwingine mazoea yanapitiliza tu. Kama tuna uwezo wa kuanza kuintroduce official, utaratibu official ule, inaweza ikapunguza hizo changamoto. Unaona? Mnaweka kidogo makubaliano. Mimi bwana siku zote naamini sana katika makubaliano ya mazungumzo. Sijui kwa nini. Yaani karatasi ninazo, nina vimikataba, yani waga mpaka naona, yani kama mimi mwenyewe sikuamini hata mkataba ule, sio lazima nikupe. Umeona? Kwa hiyo inaanzaga kwanza kuaminiana hivi. Tunaleta karatasi kama mwongozo. Angalau uone kwamba hivi vitu kumbe viko serious, kuna mkataba. Unajua watu wanataka ile title ya mkataba ile. Umeona ndio wana. Kwa hiyo sio kitu ambacho tusiki entertain. Nashauri tupendane na haya mambo kama yanatokea tusistuke sana, yapo hata kama sio kwenye mziki, ila tuangalie namna ya kuyasolve na kwa kuchukuliana. Tusisahau pia tulipotoka. Thamini mtu pia amefanya kitu gani kwako.
Refresh.